Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana kwenye himizo letu, na natumai basi popote pale ulipo ubuheri wa afya. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, ukipenda kitabu cha Genesis, sura yake ikiwa ni ya 32. Niruhusu, jana tulisoma mstari wa 22 hadi 28. Niruhusu turudi tu hapo hapo, lakini leo tufike mstari wake wa 26. Naam, maandiko yanasema hivi, nataka tujifunze jambo tofauti. Of course jana tulipata kujifunza pale, ili upate breakthrough, ili upate kupenya katika maisha, upate upenyo katika maisha. Wengi hatujaweza kupenya na tuna sababu kadha wa kadha hatujaweza kupenya, lakini ili upate huo upenyo, ili upate hiyo breakthrough ambayo umetamani sana maishani, wakati mwingi kuna sababu nyingi, na ndiposa basi nikawa nahisi kwamba ni vema, naam, ili upate hiyo breakthrough, karibu kwenye himizo letu, na ili upate hiyo breakthrough ambayo umetamani sana, ilikuwa ni kwamba lazima utafika mahali kuna vita pahali, maana mwovu shetani hutupinga kila wakati, hutaka kutupinga ili basi mambo yasienende vizuri. Kwa hiyo basi, naam, niruhusu tuenende pale kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo. Fungua pamoja nami. Of course hapo hiyo ilikuwa ni ya jana, kama ulikosa make sure umeenda pale kwenye mtandao wa YouTube, utapata pale moja kwa moja tunapozidi pale kwa moja. Kwa hivyo ili upate breakthrough katika maisha yako ilikuwa ni vitu. Na leo basi ni lipi nataka tujifunze pale? Tusome pamoja nami kitabu cha Mwanzo 32, tusome tu mstari wake wa 22 hadi 26. Biblia inasema hivi, verse 22. Of course inaongea kuhusiana na pambano la usiku. Naam, usiku huo huo Yakobo akaamka, akawachukua wake zake wawili, wajakazi wake wawili na watoto wake 11, akapita kivuko cha Yaboki. Mstari wa 23, baada ya kuwavusha ng'ambo ya kijito wale waliokuwa nao na mali yake yote. 24, Yakobo alibaki peke yake. Mtu mmoja akaja akapigana naye mwereka mpaka alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka. Na alipokuwa anapigana naye mwereka, kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki. Yani napoangalia pale ni kwamba Yakobo, of course, kwa wale ambao wanaelewa pale, alipigana na malaika. Na katika kule kupigana na malaika akafika mahala ambapo malaika akagundua huyu Yakobo he's not giving up easily, ni mtu ambaye ameshikilia. Kwa hivyo akaona kitu kizuri, of course ni malaika, akagusa kwa kiuno chake akategua joint. You know, mtu ashai kutegua joint. Ushai kuwa unatembea alafu unafika mahali mguu unakunjia kwa kashimo, unasikia vile joint inauma, kwa hivyo mpaka unashindwa kutembea. Lakini Yakobo aliguswa joint na akamaintain, akasema hata kama sasa sitapigana basi acha nikushike. Akamshika na akamkwamilia mpaka malaika anamwambia, we kuna pambazuka, niachilie. Maana unaposoma pale kwenye Biblia inaongea kuhusu malaika ambaye alifika mahali akagundua kwamba hii vita ni kana kwamba sitashinda. Hii vita hii imeenda. Hii imeenda. Kwa hivyo alipogundua kwamba hashindi, of course wala pia hashindwi, ako hapo katikati, bana wamalizi vita, amepigana usiku kucha. Ushaiona wale wanabondia wakienda vitani, wanafika mahali wanapata kwamba wanapigana vita ndio, na katika kule kupigana wanaenda round. Kama mtu hajashinda round 1 wanaenda round 2, kama hajashinda round 2 wanaendelea. Kwa hivyo hawa walikuwa wameendelea round nyingi usiku kucha, lakini ikaonekana kwamba hakuna yule ambaye amekubali kushindwa na hakuna yule ambaye ameshinda. Malaika alipoona hivyo akaona, hapa kitu kizuri ambacho nitafanya ni heri nifanye vipi? Ni heri nimguse joint ili akakate kata, lakini naye Kwa hivyo nini ilifanya basi vita viishe? Nini ilifanya basi hali hiyo ya vita ambayo wamepigana usiku kucha ipate kuisha? Si kwa sababu Yakobo alimshinda, si kwa sababu malaika alishindwa. Ni kwa sababu kulikuwa kuna pambazuka. Maana malaika anamwambia kwamba niachilie, hey, niachilie. Na kwa nini kuna pambazuka? Na akasema hivyo, na aliposema akamwambia sikuachilii mpaka umenibariki, mpaka unibariki kwanza.
Sasa kilichokuwa kinamaliza vita katika maisha ya Yakobo ni nini? Ni kwa sababu ya seasons, ni kwa sababu hali ilikuwa inabadilika, ni kwa sababu kulikuwa kuna pambazuka. It was not because mmoja alishinda. Na asubuhi ya leo nahisi kutangazia mtu kwamba may situations zipate kubadilika tu, zisababishe tu kila ambacho umekitamani kwa muda mrefu kipate. Maana Yakobo alitamani sana baraka, akasema mimi sikuachilii mpaka umenibariki. Nawe pia nahisi kuambia kwamba kile ambacho umetamani Bwana akutendee kwa muda mrefu, wacha situations change tu. Umeteseka muda mrefu, umepitia mambo mazito kwa sababu ya mtu ambaye labda humjui, lakini yeye ndiye anakufanyia mazingaombwe. Inaweza kuwa design tu. Yule mchawi amekuwa kama gatekeeper, amekuwa kama yeye ndio ako pale kwenye lango, yani kwenu hamwezi faulu. Kuna uwezekano huyo mchawi akaaga dunia, yani kwa sababu si kwa sababu umemuua, Siku yake imefika tu. Nikinapofika basi inakuwa ni breakthrough kwenu, kwa sababu alikuwa, maana Biblia inasema kwamba you should not suffer for a witch to live. Ni maandiko, si mimi. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale, kuna uwezekano tu by the design of God kwamba awa amefika siku yake, na kumbe anapofika siku yake iwe ni breakthrough kwako. Wow. Kuna uwezekano mkuu kwamba yule mtu ambaye anakupa shida kazini, anakusumbua mpaka huna amani, kuna uwezekano tu akakuwa transferred. Si wewe ndio umefanya, lakini inaweza ikafanyika tu. Inapofanyika kwamba ni vile Mungu anavyokupa breakthrough yake. Mungu anaweza akabadilisha hali atakavyo, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Na ni ombi langu asubuhi ya leo, chochote kile ambacho kimekuwa kikuhangaisha kwa muda mrefu, by the design of God, vile Mungu amekusudia tu, kikapate kubadilishwa tu, kikapate kubadilishwa tu, ukapate ushindi tu divinely. Wewe ambaye ulikuwa unasumbukana, kuna maji, hakuna nini, Mungu akaleta tu mvua kwa njia zake tu. Kwa ndoa yako umefika mahali ambapo si unashindwa, ndoa yako itavunjika ama itakuwaje? Mungu akaleta, ilifika asubuhi, Yakobo alikuwa, nafikiri alikuwa amechoka pia, na malaika ndio hao wanamenyoroshana, wamechapa na mieleka usiku kucha, lakini ilipofika wasaa, akamwambia niachilie, wewe huoni kuna pambazuka bwana, wewe vita hapana. Akamwambia na wewe sikuachilii. Na kwa sababu kulikuwa kuna pambazuka na malaika hakuwataka kuwe mchana wakiwa bado wanapigana pale, basi ikabidi, maana hakuonekana sura, hamjui, ikabidi ambariki. Na kule kumbariki ikabidi ambadilishie jina, ikabidi akamtendea. Kisa na maana ni kwa sababu tu seasons zilikuwa zina change. May your seasons change. Seasons za kuhangaika zikapate kuisha, seasons za kupitia vita zikapate kufika kikomo, seasons za kusumbuliwa na kuonewa zikapate, kuna mtu tu, I don't know, yani uelewi, si kwa sababu umekosa, si kwa sababu ya nini, lakini unapata tu mdosi hakupendi, mpaka ikifika wakati wa promotion wako akupatii. Hata mwenyewe ukimuuliza hana sababu kamili, lakini anahisi tu hakupendi. Ushaisikia watu wakiongea kuhusu, I don't know how, lakini huwa unapata wanaongea anasema damu zetu hazijaelewana, damu, I don't know damu how, lakini anasema damu zetu hazijaelewana. Watu ni maneno ya watu hayo, lakini unapata kwamba mtu amekuchukia tu. Ka season. May your season change. May your season change. Ifanye tu mambo yake ibadilike. Financially mambo ibadilike. Kwa ndoa yako mmekuwa mkivurugana kila siku, hali ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Hali tu ikapate kuwa sawa. Kwa familia yenu mkapate kuelewana. Muwe na amani, mfanikiwe, mfaulu. Watoto wako pale shuleni wakapate kufanya vema, si kuwa number 1 kutoka mwisho kila wakati. May that season change. May your season change. In Jesus name. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, unaweza endelea na kuendelea, lakini niruhusu tupate kuendelea hapo kesho zaidi. Lakini ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba may your season change this morning. And may I decree and declare your season is changing in Jesus name. Your season is changing. Your season is changing. Majira yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Toka kwangu hapa VMM, kipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Ni kwenye himizo, tuendelee zaidi hapo kesho. Amen.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM.
Naam, Mungu akutende wema. Nashukuru sana kuwa pamoja nawe, na nahisi tu kutangazia asubuhi ya leo kwamba majira yako yanabadilika. Majira yako yanabadilika. Kwa hivyo katika yote usikate tamaa, mtumainie Kristo na atakutenda wema katika hali zote. Kwa hivyo majira yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Tangazia wewe ambaye unatizama pale, kwa wale ambao unasikiza, tutapata kuendeleza zaidi hapo kesho, hapo hapo tu tutapata kuendeleza hapo kesho, na Mungu akutende wema. Lakini katika yote, nahisi kujuza kwamba majira yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni katika masuala ya kifedha, masuala ya kiafya, masuala ya kindoa, masuala ya kihuduma, masuala ya kikazi, taaluma na kadhalika, majira yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Na si kwa sababu ya masomo yako, si kwa sababu it's your own decision or your own, by your own design. No, ni Mungu tu anayebadilisha majira yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe pamoja. Bila shaka my own personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pale, piga simu normal working hours between 9 and 6 jioni ni sawa. Vile vile pia waweza tuma comment yako kama una comment yako pale, swali pale, maoni pale, unaweza nitumia SMS, WhatsApp, feel free, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi nambari ndio hiyo, na vile vile pia unaweza kuwa baraka kwangu, nitie moyo tu kwa njia yoyote na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Ndio hiyo nambari 0722 24 39 49. God bless you, na usiondoke pale. Kama ni mara yako ya kwanza, usiondoke pale kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, nawapenda sana. Subscribe, click notification bell iko pale ili kuwe notified tukienda live ama tukiupload chochote, alafu copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Subscribe, alafu copy the link and share, weka comment yako hapa na Mungu akutende wema, na zaidi tuzidi kuombeana. God bless you. Ni kwenye Himizo na nikujuze kwamba asubuhi ya leo Mungu anabadilisha majira yako kwa jina la Yesu Kristo. Give up not, usikate tamaa, tumtumainie Bwana. Amen. Shalom and God bless you. Bye bye.